Sehemu ya 3 ya sheria inapendekezwa kurekebishwa na kuongeza sehemu ndogo E inayoanzisha Kituo cha Taifa cha Kuratibu Kaboni NCMC, kubainisha malengo ya kuanzishwa kituo na majukumu yake pamoja na kuweka masharti kuhusu uongozi na vyanzo vya fedha za kituo. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo hiki tayari kipo mkoani Morogoro na kimeendelea kutekeleza majukumu yake. Aidha, kutokana na kutokutambuliwa kisheria, kituo hiki kinashindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuingia mikataba ya kitaifa na kimataifa na hivyo kukosa fedha nyingi zinazohusiana na masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya kaboni. Vile vile kituo kinashindwa kusimamia kwa karibu masuala ya uuzaji na ununuzi wa viwango vya carbon, kwani hakitambuliki kisheria. Pia kituo hiki kimekuwa chini ya ofisi ya Makamu wa Rais tangu kuanzishwa kwake na hivyo kinategemea kuendelea kuwa chini ya ofisi ya Makamu wa Rais ili kuendelea kutoa huduma kwa ufanisi zaidi, hususan katika eneo la mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya carbon kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, vifungu vya 30 na 31 vinapendekezwa kurekebishwa na kuviongezea vitengo vya usimamizi vya mazingira vinavyoanzishwa katika wizara na taasisi mbalimbali jukumu la kushughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa wizara ya kisekta zinatekeleza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kikamilifu. Mheshimiwa Spika, ibara 5 ya mswada inapendekeza marekebisho ya kifungu 36 cha sheria. Kifungu hiki kinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa sifa na vigezo vya kitaaluma kwa maafisa wa usimamizi wa mazingira na badala yake kuwa na vigezo stahiki vya elimu. Lengo la marekebisho haya ni kuruhusu masuala kuhusu kiwango cha elimu inayohitajika kushughulikiwa katika muundo wa wizara. Aidha, kifungu kinapendekezwa kurekebishwa pia ili kujumuisha tathmini nyingine zinazoibuka za mazingira zitakazofuatiliwa, kuhakikiwa na kuridhishwa na kuidhinishwa na afisa mazingira. Madhumuni ya marekebisho haya ni kuwa na maafisa wenye vigezo kwa ajili ya utekelezaji bora wa malengo ya sheria.